Hii reli ni ya muhimu kwa sababu tunataka kupunguza gharama ya usafiri. Katika kupunguza gharama ya maisha, tunapunguza gharama ya chakula, tunapunguza gharama ya usafiri, tunapunguza gharama ya rent, ndio tuhakikishe ya kwamba overall tumehakikisha kwamba tunapanga vile gharama ya maisha inakuja chini. Hii reli vile mumesikia, ile nauli mnalipa kwenda Karen, kwenda town itapunguzwa by 50% na hii reli. Na ndio sababu leo tumekuja hapa kuianzisha, na nimeambia waziri na watu yake ya kwamba hii reli ikamilike ndani ya miezi 8, iwe imekamilika, kwa sababu najua inawezekana. Wameniambia 12 months, lakini nimewaambia hizo 12 months hamujakuja hapa kufanya utalii, mmekuja hapa kujenga reli ama namna gani? Kwani hao watu ni watalii? So hii reli tunataka tuikamilishe ndani ya miezi 8. Mimi nataka nirudi hapa, na vile vile nimewaamurisha watafute wagons ili reli ikiwa tayari wananchi waingie waweze kwenda kusafiri. Tumesema tunaweka station hapo Karen, tunaweka station hapa Bulbul, tunaweka station nyingine kule Riruta, ndio wananchi waweze kutumia hiyo reli. Na vile vile nilienda Marekani, tumekubaliana na rais wa Marekani watatupatia pesa ya kupanga infrastructure ya transport katika city yetu ya Nairobi. Tayari wametupatia pesa bilioni 9 ya kupanga hiyo kazi. Na kati ya mambo tutafanya ni kusongesha hii reli kutoka hapa iende mpaka Kiserian, na itoke Kiserian iende mpaka Ngong, na itoke Ngong iungane pale Bomas of Kenya, iende ishikane pale Nyayo Stadium, ndio tuunganishe hii sehemu yote, turahisishe usafiri ya wale wanaosafiri kutoka sehemu hii. Hii reli itasafirisha watu 10,000 kila siku. Iko na hiyo uwezo ya kusafirisha 10,000 people every day from this region. So tutapunguza msongamano ya barabara ya kule barabarani na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya usafiri. So hiyo kazi tutashirikiana, tutapanga pamoja na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Mimi nataka niwahakikishie vile vile mipango ya barabara. Nimesikia Ngogoyo amesema kuna barabara kidogo imekwama mahali fulani, kuna barabara imekwama mahali fulani. Hizo barabara zote Ngogoyo, wewe tuliza boli. Hiyo ni kazi yangu, mimi nitafanya. Waziri yuko hapa. Tumekuwa na madeni mingi, lakini sasa tumepanga ndani ya mwaka mmoja kuanzia next year. Sasa tutakuwa na tumepanga vizuri pesa ya kutosha kuendesha hizo barabara zenu. Nia yetu ni kwamba kabla hatujaanzisha barabara zingine mpya kila mahali, tukamilishe zile barabara zilikuwa zimeanzisha na zikakwama, so that we are a prudent administration. Hatuwezi na hatutaki kusema ati hii barabara ilianzishwa na fulani, mimi nataka kuanzisha barabara yangu. Hapana. Barabara sio ya kiongozi, barabara ni ya wananchi, na ile barabara iko itatumika na wananchi wa taifa letu la Kenya. And that is what we must do. And I am encouraging all leaders. Wewe kama kiongozi umechaguliwa kama MCA, wewe umechaguliwa kama mbunge ama governor, usikuje kusema ati mradi fulani ilifanywa na mwenzako aliyekuweko, ati unawachana na hiyo unaenda kuanzisha mpya, ile inakwama na inakwama na pesa ya wananchi wa Kenya. Hiyo sio mzuri. Tunataka ile mradi iko tukamilishe, kwa sababu manufaa ya ile mradi iko ni manufaa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya.